Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Uchebe bwana anazidi kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram, na maoni ya watu tofauti tofauti hapa naona ni mengi sana, alafu wingi design kama wanamchamba bwana, hamna mtu ambaye anaungana naye mkono.
Mm, kweli.
Hivi ni kwa nini Uchebe yeye kuonekana anampiga madongo Shilole, watu wengi wanaonekana kama hawapendezeshi na kile kitu, au ni kwa sababu mwamba yeye alikuwa amesha sema wacha liende bwana
Mm. Ya kabisa. Watu walikuwa yes, unajua alikuwa haonekani kabisa, anamuongelea nanili Shilole.
Shilole,
Alafu walikuwa wameshapenda ile style yake kwamba yani huyu hapa hataki kumchafua yule mwanamke aliyekuwa anamtunzia siri, lakini mpaka sasa hivi naweza kusema hajamchafua kitu chochote isipokuwa anaonyesha kitu kama vile yani
na watu walikuwa wameshapenda sana style yake, yeah. Kasha move on.
anaonyesha kama vile vijembe fulani, yani watu wanatafsiri kama vile anamponda. Kwa mfano aliposema kwamba hivi sisi tunapiga picha kwenye yachi, afu wewe unapiga picha kwenye nini?
Kwenye miti hatupigi pichi kwenye miti,
Kwenye miti ya tunapiga picha kwenye mtu watu moja kwa moja, huenda alikuwa maanishi hajamtaja mtu jina. Watu kusema nani aliyepiga picha kwenye miti? Alikuwa kwenye mti nani? Alikuwa mpenzi wake, na ndio yule mpenzi wake na Uchebe ambaye ni Shilole yupo na mtu mwingine. Kwa maana yake dongo moja moja kwa nani? Kwa Shilole.
baadaye na posti hauni
Baadaye anakuja na posti ngoma ile ile haunishtui ile, haunisumbui.
haunisumbui.
Hanishtui kwa nini nakuja Harmonize? Unaona haunisumbui, akaiposti ile ngoma na akasema imeisha hiyo, unaona, afa akaweka emoji ya kucheka sana. Umeona? Sasa watu wanakuwa wanasema kwamba huyu hapa anakuwa anafanyaje? Anatupa vidongo kwenda kwa Shilole.
Vidongo fulani kwa
Tuliona aliposti kitu kipya akasema kwamba nimekumisi sana baby, unarudi lini tena? Watu wakasema shishi shishi, umezidiwa, umefanyeje? Watu wakasema je, huyu ana hela?
lakini ako Shamte akamwambia achana na huko mjomba,
Akamshauri usipambane na wanawake, usipambane, hakuna mtu alishaye kushindana na wanawake afa akashinda hiyo vita. Kwa hiyo wewe tumekujua katika ufundi, hebu endelea katika sehemu, kuza sehemu ambayo tulipokujulia ufundi wako, tulipokufahamia wengi, sio michambo kama hiyo.
taka watu wakufahamie kupitia ufundi, sio michambo.
Kwa hiyo ni ushauri wa watu wanamshauri, fanya hivi na hivi na hivi, umeona?
Kweli
Kwa maisha ndivyo alivyo sasa. Na leo tena ameonekana tena, afu akaweka kama emoji ya kucheka sana, yani anasikiza ile ile ngoma.
amepost video bwana. Sasa kupaka mastara wala makeup inakushuka.
Yani ukiweka tu makeup inashuka nyingine. Sura maana yake imekataa kabisa ni kupokea chemical yoyote. Sasa anaendelea, anaonyesha kabisa kwamba bado ule wimbo ni kama vile ni wimbo kwa ajili yake ya kutoa madongo kwa mtu fulani.
Yeah. Ana dedicate kwake. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba bado utaimba hadi za Mama Khadija Kopa mjini chuo kikuu mzee baba na ile top in town.
Top in town. Nini hiyo?
Sijui anasema mjini lakini chuo kikuu. Utaimba mpaka nyimbo za Khadija Kopa.
Utaimba nyimbo zote. Si nakwambiaga usipofunzwa na mama, asiyefunzwa na mama yake ufunzwa na ulimwengu. Sasa ulimwengu ndo aga hao kina madada wanatuvuruga akili. Nasema ulikuwa na kiburi mpaka unanyoka kwa sababu ya mdada fulani. Ulikuwa na kiburi kashikaji kamekuzingua mpaka unasema da, kumbe mapenzi ndio yako hivi. Sema isemi nimenyosha mikono.
Huyu mwingine anasema kwamba da mwanangu, yani wewe umeniangusha kishenzi yani.
Mjini shule.
Sijakutegemea kama na wewe una hizo mambo za kisista.
Za kusikiza nyimbo kama hizo. Au akapenda ngoma, ngoma ni kali. Yeye kaielewa sana.
Sema sasa watu wanakuwa na wanasema design kama nani kule upande wa pili.
Anampondea upande wa pili.
Anapondea upande wa pili.
Okay.
Kwa sasa kwamba kuachwa sikia tu kwa mwenzio. Sasa ona vile unavyojifanya tuko sawa.
Anaonyesha kwamba kwa jamii kama mimi nipo sawa.
Ila mwanangu, tuende mbele, turudi nyuma, turudi katikati, tukae pale to stay. To stay tuned.
Okay.
Kuacha ni kubaya.
Sana. Ndio maana
Yaani pote pote. Yaani mtu akikutarget yani ni bora uache.
bora hasa na yule unayemwacha naye ataumia. Yaani anakuwa anapitia wakati mgumu vile vile.
Ndio anasema kwamba bora uache.
Bora ingekuwepo hata haya mapenzi yanakuwa ya mikataba ingekuwa ni raha sana. Yaani unasema kwamba sasa tunafanyeje? Mimi na wewe tunakaa na wewe miaka miwili. Miaka miwili basi poa. Ile miaka miwili ikishakata, unasema kwa vipi tuna maana yake yani anaishi katika ile situation kama ashajitengenezea situation kwamba mapenzi yetu ni ya miaka miwili, hata kama napendanaje, kwamba unakuwa umeshaji kwamba mimi nitakaga miaka miwili tu hapo tunafanyaje? Tunaachana. Kwa kishafika pale vipi tunaendelea au ndio tuishie hapo? Basi tuongeze hata miezi mitatu, mnaongeza tena. Hivyo. Lakini haya ya kupenda hata hujui unampenda mtu yeye moyoni mwake ipoje, alafu hujui mtaachana lini.
Hiyo mbaya sana.
Unaweza ukaachana wewe ndio umeshakolea.
Ya, yani ndo kwanza kwambia, yani ndo umekapenda kama dada. Alafu anakuambia sasa unajua nini Edi? Edi, I'm sorry. Mimi naomba tuachane. Tatizo nini tena imekuwaje? No, sina sababu lakini tumeamua tuachane. Nataka nifanye vitu vyangu kwa sababu baba ameniambia nataka anipeleke Thailand. Sasa mimi siwezi kaenda kuwa na mshikaji wa kibongo bongo. Sema what? Ding ding. Kwa hiyo unaniacha kwa sababu ya unapelekwa Thailand? Sema yeah. Sasa nitakaje na kwa ndo hivyo. Yaani unampenda mtu alafu mtu anakuja kushtukiza tuachane.
Simple simple tu yani.
Sema hivyo unahisi kuachana ni rahisi rahisi. Ndio maana kwa watu wanafanya maamuzi unampiga unasema hivi kweli unampiga hata kofi unasema unanipiga ndio tumeachana kabisa. Kumbe wewe yule pressure kukwambia kwamba tuachane, ghafla unasema kwa ndio hivyo, unasema ndio hivyo, hivi hapa vitu wewe nunulia, anavua si kama ni macheni maeleni ushamnunulia. Haya hapa utampa mwanamke mwingine, mimi naondoka. Ah, sasa unajisikiaje sasa ile situation? Kobolo mtime, lakini hata ukimtime yule mwanamke ndio utamwacha katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo mimi naumia sana mwanamke umemwacha, afu anaanza kutumia message poa tu, Mungu ndo atanilipa, Mungu atalipa. Kwa hiyo umeamua kunifanyia hivyo bila hata kosa, unaniacha. Huruma inakuja, unaanza kuimagine hivi ningekuwa ni mimi nafanyia kitu kama hiki, ningekuwaje? Unaanza kuuliza hata washikaji wa mwanangu, eti mwanangu analialia. Achana naye huyo. Kumbe anayekwambia achana naye huyo, yani yeye ndo aga analia akiwa peke yake. Achana naye huyo. Si ni kuona kidogo washikaji wanakufariji, lakini mtu anapitia wakati mgumu sana. Kwa wanakwambiaga, hemu vaa viatu vyangu, ungekuwa ni wewe ungefanyeje? Mtu unanifanyia hivi, just vaa viatu vyangu. Kama viatu vyako havinitoshi, mimi siwezi kuvaa viatu vyako. Wewe endelea, mimi tushaomba tuachane. Kwa mapenzi ni hatari sana. Kwa Uchebe watu wanasema kwamba anaweza kawa anajifariji, kumbe mshikaji anaumia.
Kwamba kasha move on.
Kasha move on, kumbe mtu mshikaji anaumia. Mapenzi yanauma sana. Alafu mtu yule anayekuumiza, kwa mfano kama Shilole na Uchebe ni mtu na mke wake. Wameishi kwenye ndoa, wamefunga ndoa, wamekaa miaka kadhaa. Almost miaka mitatu minne.
Mitatu.
Unaona wamekaa kwenye ndoa. Alafu mtu leo mnakuja kuachana, wewe unaanza kubaki unabaki bachelor. Sitaki tena kuwa bachelor.
Nitakuwa bachelor japo maisha ya kisela.
Unarudi unaanza kukaa kulala peke yako. Ulikuwa unafikaga nyumbani unakuta chakula kipo mezani unafanya, lakini sasa hivi unaamua kwenda kula si migahawani, si fanyeje, unarudi nyumbani unalala uko peke yako. Haina mzuka, lazima ujisikie vibaya sana.
Kweli kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba ungekuwa handsome kama mimi tusingekunywa maji vijiko kama tunda za pilipili kichaa. Emlala huko. Maana gani?
Vijicho si
Asa kwamba ungekuwa handsome kama mimi tusingekunywa maji vijiko kama tunda za pilipili.
vijicho.
Anasema vijicho kama tunda za pilipili kichaa.
Vijicho kama tunda.
Hebu lala huko. Kwamba
Angekuwa mzuri kama huyo jamaa, angekuwa na mvuto kama huyo jamaa, watu wasingekunywa maji.
wasingekunywa maji. Kwa ndo akasema vijicho vya mwamba.
Vijicho vyako waga sana vimacho vidogo vya kishikaji, ila ndo waga wanaonaga sana.
Anasema kama tunda za pilipili kichaa.
Tunaweza pilipili kichaa vipi vidogo vidogo.
Kwa sasa kwamba sura mbaya shehe, ndio maana umeachwa. Kwa sasa kwamba shehe, sasa hivi mtu akikwambia habari za ibada mtapigana.
Mapenzi ameshamvuruga. Kwa mtu akimwambia kwamba she vipi, asalamu alaykum, unaenda kusali Ijumaa leo, sema niache kwanza kidogo.
Hata kwamba mimi nakwambia hivi, huko kufanya maovu afu unajikingia kifua cha dini, wallahi. Anasema tutachomwa sana watu na moto, bora hata mzee Yusufu yeye, maana watu kama huyu Kaka sielewi ni kundi gani wewe.
Hatari sana.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.